Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli kuhusiana na ujauzito wa Wema Sepetu bwana. Hili jambo bwana, mpaka serikalini pia limeanza kumake headline, yani ni moja kati ya taarifa ambazo zinafahamika mpaka kwenye serikali vile vile. Bwana, hapa bwana tuko na ujumbe mzuri sana huu hapa kutoka kwa mmoja kati ya mawaziri ambao ni waziri ambaye ana mamlaka ya maendeleo ya jamii kwa ujumla, wanawake, watoto na makundi maalum. Hapa tunazungumzia Mama Dorothy Gwajima. Sasa waziri Mama Dorothy Gwajima amekuwa ni mmoja kati ya mawaziri ambao wanafanya kazi kweli kweli na anauaga anafuatilia vitu kwa karibu hata huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa this time around bwana, kutokana na issue ya Wema Sepetu kujifungua na ni moja kati ya mastaa ambao wanafahamika vizuri serikalini, basi moja kwa moja bwana Mama Dorothy Gwajima bwana amekuja kutia neno la kumpa pongezi Wema pamoja na mpenzi wake Whozu. Yani jambo sasa la Wema kupata ujauzito na kujifungua siku ya jana bwana limekuwa ni jambo la kitaifa. Kitendo cha Mama Dorothy Gwajima na yeye pia kuja kutia neno bwana amefanya au amesolidify, amecertify au amegonga stamp, amegonga muhuri kabisa kwamba hili jambo la Wema kujifungua ni jambo la kitaifa. Akiwa kama waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake, watoto pamoja na makundi maalum, Mama Dorothy Gwajima ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa leba, akaandika hapa kwamba nimesoma taarifa za Wema Sepetu Whozu kubarikiwa mtoto wa kiume jamani, akaweka hapo makopa kopa ya makopa kopa matatu. Then baada ya hapo bwana Mama Dorothy Gwajima akaendelea kusema kwamba Wema Sepetu Whozu, pongezi nyingi kwenu kwa baraka za mtoto. Mungu amlinde daima, amlinde nanyi, awalinde nanyi wazazi wake ili mumpe matunzo na malezi mema kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni. Akaweka kopa tena na kumalizia amina. Mama Dorothy Gwajima hakuishia hapo, akaendelea kuandika kwamba shangilia hapa kwa makopakopa mengi, kisha akaanza naye pia na makopakopa, akaandika hapo makopa kwa Whozu na Wema Sepetu. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba Mama Gwajima naye pia ametoa pongezi kwa Wema Sepetu na Whozu kwa kupata mtoto. Bwana, hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba jinsi gani anakuambia kwamba bwana, hili ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Wema Sepetu ni celebrity mkubwa na hajapata ustaa jana wala juzi. Ni kwamba mpaka watu ambao wako serikalini, watu wazima nao pia wanamfahamu vizuri, wanamfuatilia, wanampenda na wamempongeza katika swala zima la yeye kupata ujauzito na kujifungua siku ya jana. So mambo ni mengi, lakini nataka nikukumbushe pia kuhusiana na ustaa wa Wema Sepetu tokea miaka 20 iliyopita. Na mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada Wema Sepetu bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba Wema alikuwa ana trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana Wema ni moja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni Wema Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa moja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito, yani suala la Wema kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona Wema anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto.
Na kama unakumbuka vizuri basi Wema Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba yeah, so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa Wema Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokonoa, alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii, na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa Wema Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito Wema Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na Wema Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.